Shosti Tusemezane.
Okay. Kuna kipindi bwana nilikuwa nafanya biashara ya ubuyu wa Zanzibar. Nikaingia gharama za kutengeneza package na nini, biashara hii pop na kadhalika. Then kuna siku moja mtu akaniambiaje, gharama za package ni shilingi ngapi? Nikamwambia gharama za package kwa pack hivi ni shilingi 3,000. Afu akaniambia ubuyu unauza shilingi ngapi? Nikamwambia ubuyu nauza shilingi 2,000. Akaniambia wewe huoni unatoa hela yako kwa hawa watu wanaokutengenezea package kuliko wewe hela unaoingiza? It couldn't make sense katika kile kipindi. Then nikaenda hiyo biashara ikafa. Ikafa kwa sababu the package was very expensive compare kwa bidhaa ninazozitoa. Moral of my story is, wewe kama ni mfanyabiashara unayeanza sasa hizi, najua kuna very cheap way ya kuweka stickers, ya kufanya branding kwenye biashara yako, it's very fine, lakini hakikisha bidhaa package yako haitakiwi kuzidi 5%. Tena tano ni nyingi, 2% ya bidhaa yako. Yani mfano wewe unauza kitu shilingi 1,000, package yako haitakiwi kuwa 500. Package yako inatakiwa iwe kuanzia shilingi 200 kushuka chini. Yes, ukianza kuona package yako inakuwa na hela nyingi zaidi kuliko bidhaa yako, my dear, utakuwa una inject hela nyingi sana, utakuwa unaendelea kuweka hela nyingi kwenye biashara yako na hutaona matokeo. I'm being honest. Kwa hiyo mfano unaweza kwenda kwa mtu kama unataka sticker akakuprintia sticker nyingi kwa affordable price ambazo utaziprint labda mara moja. Unapiga hesabu za sticker zako na package kwamba okay, hichi kifungashio ni kiasi fulani, nikiweka sticker kiasi fulani, na bidhaa yangu nikiweka na usafiri na kila kitu how much. Lakini kama unapiga hesabu, kila ukipiga hesabu kuhusu package, the package ni high, find alternative. Yes. So package za bidhaa zako hazitakiwi kuwa za gharama. Either ni bottle, either ni container, either ni sticker, either ni nini, punguza gharama za package za bidhaa zako. Yeah. Hivyo. So kama una experience tofauti, labda kama una experience kwamba jamani, mimi ninachofanya mimi package yangu nafanya hivi na hivi kwa bei rahisi na nini, I'll be glad ukishare na sisi mwenzangu, kwa sisi wafanyabiashara ambao tulifeli na maybe we still do the business, lakini tunatafuta namna ya kupunguza gharama.